Kila mtu duniani mti anaufahamu. Mti una sehemu tatu kama sio nne. Kuna mti wenyewe, alafu kuna majani yakiwa pamoja na matawi yake, lakini pia kuna mizizi. Sasa wewe ni ule mti ambao umesimama. Wale binadamu ambao uko nao kwenye maisha ndo wengine ni mizizi, wengine ni matawi pamoja na majani yake. Kwa hiyo unao watu wa aina tatu. Naanza na aina ya kwanza, majani. Kuna kipindi unaona miti inapukutisha majani. Majani yanapopukutika mara nyingi, kama ulikuwa mfuatiliaji, ni kipindi kile ambacho ni kipindi kigumu, kipindi ambacho kuna jua, jua linakuwa kali. Miti huwa inayaangusha majani yake, na wakati mwingine inakwenda mpaka inaangusha na matawi yananyauka na kudondoka na kuacha mti ukiwa unaendelea kusimama, lakini mizizi huwa inaendelea kubaki pale pale. Sasa ukiona uko na watu ambao wanakuwa na wewe katika raha tu, katika kipindi cha shida upo nao, watu hao ni majani na ni wale ambao wanakuja kwenye maisha yako, alafu wakishafika siku utakapokuwa upo kwenye shida, kwenye wakati mgumu, watu wale huondoka na wanaondoka kabisa na hawatarudi tena. Lakini kuna watu wale ambao kidogo wao wanajifanya kwako wako imara, wanapambana na wewe, lakini kuna muda ukifika na wenyewe pia nyuma ya pazia wanakuwa wako na wewe. Ndio yale matawi ukiyacheki yao kama vile nayo yako strong, yako imara, yako na wewe, lakini kuna muda ukifika linakuacha, na bahati mbaya zaidi matawi huwa yanapodondoka au yanapokatika, basi huwa yanaacha kidonda kikubwa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa karibu yako sana, unadhani kwamba hapa nimepata ndugu, huyu sasa ndo mwana, huyu sasa ndo damu yangu, lakini baadaye anakuja anakatika, anakuacha. Na kundi la mwisho ni kundi la mizizi. Mizizi, kuna kipindi binadamu fulani unakuta upo naye no matter what. Mti utapukutisha majani, matawi yataanguka, lakini bado wapo na wewe, bado wapo na wewe. Hao ndio tunawaita mizizi, ndio unakuta imekushikilia hata kipindi umekata tamaa, unataka kuanguka, mizizi bado inakushikilia imara. Kwa hiyo hao watu wapo, na fikiria waliokuzunguka huko na watu gani, sio kama umekaa na matawi tu. Yes.